Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina kafaru wa qalu li ikhwanihim idha darabu fil ard وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. Tukiwa tuko katika sura ya tatu, leo tunaondokea kwenye aya nambari 155, Suratu Ali Imrani aya 155. Allah anasema innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani, anawaambia wale Waislamu ambao siku ya vita walikimbia. Innal ladhina tawallaw minkum, hakika ya wale waliokimbia kati yenu wakaacha uwanja wa vita. Yawmal taqal jam'ani, siku yalipokutana majeshi mawili, jeshi la makafiri na jeshi la Waislamu. Sasa Waislamu waliokimbia siku ile, innama stazallahum shaitanu, si chenginecho kilichowasibu isipokuwa walitelezeshwa na shaitani. Shaitani kawapambia hali waione ngumu, na wakathubutu kufanya kosa kubwa la kukimbia vita. Istazallahumu shaitanu, shaitani kawatengenezea mazingira ya zalal, utelezi, wakateleza. Udhaifu uliowakumba mpaka wakateleza, bibadhi ma kasabu, ni kwa sababu ya baadhi ya makosa walioyafanya. Mtu hukosea mahala, athari ya kosa lake ikaja ikajitokeza mahala pengine, ikamdhuru mahala pengine. Kwa hiyo walikosea mahala, kukosea kwao ikawa ndo sababu ya kutelezeshwa na shaitani, wakafanya kosa kubwa ambalo hawakupaswa kulifanya. Allah akasema walaqad afa Allahu anhum, Allah amewasamehe. Bado ni Waislamu, unatambuliwa Uislamu wao, lakini ndani ya Uislamu unaweza ukafanya makosa yakakugharimu mwenyewe Muislamu. Kwa hiyo walitelezeshwa na shaitani kwa sababu ya makosa walioyafanya, baadhi ya makosa walioyafanya, ila Allah kawaambia, kawasamehe. Walaqad afa Allahu anhum, Allah amewasamehe hao waliokimbia. Inna Allaha ghafurun halimun, hakika Allah ni mwenye kusamehe na ni mpole kwa waja wake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takunu kalladhina kafaru, Nyinyi msiwe kama wale makafiri. Ukishajinasibisha na imani, kuwa na uthubutu kwenye imani yako, usifanye yanayofanywa na makafiri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la takunu kalladhina kafaru, nyinyi msiwe kama wale waliokufuru. Wamekufuru wenyewe, halafu baada ya wao kukufuru wanawahamasisha na ndugu zao wakufuru. Waqalu, katika kuhamasisha kwao wanasema, liikhwanihim, kuwaambia ndugu zao, idha darabu fil ardi au kanu ghuzza, wanawaambia ndugu zao wanapotoka katika safari halali kama za biashara au nyinginezo zinazofanana na hizo, au kanu ghuzza, au wanapokuwa kwenye safari ngumu kama za vita. Hawa watu wasio na imani, kama ndugu zao wenye imani wanafanya maamuzi, wao wanawarejesha nyuma, wanawarejesha nyuma kuwaambia kuwa hamkufanya maamuzi sahihi. Usende wewe vitani, unakwenda kujiulisha bure. Usende safari hiyo, hakuna amani. Kwa hiyo watakapokuwa wamekaidi hawa ndugu walioshauriwa usende, usifanye, hawa makafiri huwa wanasema, wanaeneza maneno mitaani, lau kanu indana ma matu wa ma kutilu, tuliwaambia wale hawakusikia. Mimi mwenyewe kwa mdomo wangu nimemnasihi fulani, hakunielewa. Sasa yamemfika yaliyomfika kwa sababu ya ukaidi wake. Lau kanu indana, au makafiri ndo wanasema kuwasikitikia ndugu zao waliopatwa na maafa au mitihani, wanasema lau kanu indana, kama wangebaki nasi hapa mjini, wasende safari ile, mama tu wasingefikwa na mauti, wasingekufa kama wangesikiliza ushauri wetu. Wama kutilu, wala wasingeuawa. Liyaj'ala Allahu dhalika hasratan fi qulubihim. Watu kama hawa huwa wanasema maneno hayo na wanawashauri ndugu zao vibaya, ili baadaye ajalie ushauri wao uwe ni masikitiko na majuto kwenye nafsi zao wenyewe. Wallahu yuhyi wa yumit. Suala la kufa na kuja duniani ukawa hai linamilikiwa na Allah. Wallahu yuhyi wa yumit, Allah ndiye anayehuisha na ndiye anayefisha. Dunia kila siku imejaa watu, Allah anawaleta wengine kwenye uhai na wengine wanaondoka. Kwa hiyo suala hilo halimo kwenye mpango wa binadamu, wala ushauri wake binadamu hauathiri chochote kwenye kufa na kufufuliwa au kuumbwa na kufa. Wallahu bima ta'maluna basirun, na Allah ni mwenye kuona juu ya mnayoyafanya. Wala in qutiltum fi sabilillahi, wallahi kama mtauawa mkiwa kwenye vita vya kupigania dini ya Allah, au mutum, au mkafa wenyewe kifo cha kawaida. Kufa ndo kule kule, kama umekufa kwa kuuawa au umekufa kifo cha kawaida, natural death, kufa ndo kule kule, siku yako itakuwa imefika. Kwa mumin kufa anatakiwa azingatie jambo moja, la maghfiratu min Allahi wa rahma, msamaha kwa makosa ulofanya hapa duniani na kupata rehema ya Mungu huko unakokwenda. Khairun, ni jambo bora zaidi. Kufa husalimiki madamu uko hai duniani, lazima ufe, na huna ujanja wa kukwepa jambo hilo ukasema mimi hapa duniani nimefika siondoki. Hakuna mjanja.
juu ya suala hilo. Lakini ukawa unaamini siku moja nitakufa, ujiandae unakufaje? Allah anasema wala in qutiltum fi sabilillah, ikiwa nyinyi mtauawa wakati mnapigania dini ya Allah, ndo mmekufa mashahidi. Au mutum, au mkifa majumbani mwenu juu ya vitanda, vifo vya kawaida, ndo ushakufa sasa. Na kufa si mwisho wa safari. Nini kinachofuata baada ya kifo ndo cha kuzingatiwa. La maghfiratu min Allahi wa rahmatun khairun mimma yajmaun. Kufa mtu akapata msamaha kutoka kwa Mola wake kutokana na makosa yake yaliyomfanyia. Kufa mtu akapata rehema za Mola wake akaondoka duniani, akhera yake ikawa njema. Khairun, hilo ndo jambo bora la kuliandaa kila mtu. Asiiambie nafsi yake mie sifi, mie nipo nipo kwanza. Usiseme hivyo. Kuwa na hakika mimi sasa hivi halafu nitafikwa na mauti. Lakini je, mauti yakinifika naondoka ondoka vipi? Ujiandae uondoke ukiwa una msamaha kutokana na makosa yako, muelewane na Mola wako kabisa hapa hapa. Unaondoka kesha kusamehe. Wa rahmatun, unaondoka duniani umepata rehema ya Mola wako, unakokwenda unaenda kuzuri. Khairun, ukiondoka na matokeo hayo, hilo ndo jambo bora. Jipange uondoke hivyo. Kuondoka umesamehewa na umerehemewa, khairun, hilo ndo jambo bora. Mimma yajmaun, kuliko wanayoyakusanya watu wanaopenda maisha, mamilioni ya pesa, majumba ya fahari, magari ya bei mbaya, madaraka sijui na vitu vingine. Wala mtu haangalii kaburi lake, anatengeneza dunia yake kama haondoki. Siku akiondoka anakokwenda kubaya, hana rehema ya Mungu, makosa yake ni mengi na hana msamaha. Mtu mwenye akili haogopi kufa, kwa sababu kufa ni lazima. Kila mtu anakufa, lakini kufa kwenyewe unakufaje? Uondoke ukiwa umesamehewa, na hili unaliandaa mwenyewe. Uondoke ukiwa umerehemewa, na hili unaliandaa mwenyewe. Kwa hiyo tumia wakati wako ujiandae na siku ya kuondoka. Ukifanya hivyo umefanya jambo bora kuliko wanaokusanya dunia na vitu vyake. Kuondoka umesamehewa, kuondoka umerehemewa, hilo ndo jambo bora linalotafutwa na waumini wenye akili kuliko wanayoyakusanya watu ya dunia. Wewe hata ukusanyiwe dunia nzima iwe peke yako yako, siku ya kuondoka ukiondoka vibaya, dunia unaiacha hapa hapa, unakokwenda unakwenda na zero. Hukuchukua hata kifuu cha kunywea maji. Umefahamiana? Achilia mbali gilasi, kifuu hukuchukua cha kwenda kunywea maji. Kwa hiyo uangalie unaondokaje, ndo jambo muhimu. Usiseme mimi sitaki niondoke, kwanza nipo. Huna dhamana na hilo jambo, halimo katika mamlaka yako. Wala in mutum au kutiltum, na Allah anasema kwa msisitizo, kwa taukidi, na wallahi kama mtakufa kifo cha kawaida au mtakufa kwa kuuawa. Wala in mutum, kama mnakufa kifo cha kawaida, natural death, au kutiltum, au mnakufa kwa kuuawa, la ila Allahi tuhsharun, kwa aina yoyote ya kifo utakayokufia wewe, kwa Mola wako unarudi tu. Cha msingi ujipange huko kurudi kwenyewe, urudi vizuri. Ndo lile lile linasisitizwa. Kama umedhulumiwa, umekufa tu kwa maamuzi ya Mola wako, we kwa Mola wako unarudi tu, kuna siku mtakutana. Sasa cha msingi unajiandaa kabisa, likikufika hilo Hapa uondoke vizuri na unakokwenda ufike mahala pazuri pema. Kwa leo inshallah tutasoma aya hizo kuanzia aya 155 mpaka 158. Innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani, hakika ya wale waliokimbia kati yenu siku yalipokutana majeshi mawili. Yani maana yake innal ladhina nhazamu minkum minal ma'rakati, wale walioukimbia uwanja wa vita kati yenu Waislamu waumini, kabla vita havijesha mmekimbia, jambo ambalo katika makosa makubwa yanayompeleka mtu motoni, atawali yauma zahfi, kukimbia siku ya vita. Waliokimbia kwenye uwanja wa vita kati yenu, yaumal taqal jamaani, siku yalipokutana majeshi mawili, jeshi la Allah na jeshi la shaitani, jeshi la waumini na jeshi la makafiri. Waumini waliokimbia siku ile, jamaani maana yake jam'ul muslimina wa jam'ul mushrikina, yalikutana majeshi, jeshi moja ni jeshi la Waislamu na jeshi moja ni jeshi la washirikina. Waislamu wanatetea dini ya Rahmani, washirikina wanatetea dini ya shaitani, ya masanamu yao. Sasa waliokimbia kwenye uwanja wa vita vya Allah, innama stazallahumu shaitanu bibadhi ma kasabu, si vinginevyo hawa walitelezeshwa na shaitani, na sababu shaitani akamudu kuwatelezesha, kuna mistakes walifanya, kuna baadhi ya makosa walifanya yakatia udhaifu kwenye imani zao, shaitani ikawa rahisi kuwatelezesha. Innama azallahumu shaitanu biwaswasatihi, kwa hakika shaitani amewatelezesha kwa ushawishi wake. Shaitani huingia katika nyoyo za watu akapanga anavyotaka, akachomoa hapa akachomeka pengine, alimradi mawasiliano yakawa mabaya. Anauendea moyo wa mtu shaitani, akawa anamudu kumrahisishia jambo gumu la shari, akaliona ni zuri la kheri jepesi, na akalifanya. Ndio huo wasiwasi wa shaitani. Na anaweza akamuwekea uzito na ngumu kwenye jambo zito la kheri, limehimizwa sana, shaitani akakufutia uoni wa kuona umuhimu wa jambo la kheri, ukalidharau na kuliachilia mbali, au wakati mwingine ukalichukia kabisa. Yote haya ni kwa sababu kinga imeondoka. Kama ambavyo mwili una kinga ya kumwezesha mwenye mwili kustahimili baadhi ya maradhi, basi na moyo wa mwanadamu una kinga, nafsi ya mwanadamu nayo ina kinga dhidi ya ushawishi wa shaitani. Ikipungua hii kinga, shaitani kazi yake inakuwa ni rahisi, kama vile Allah alivyosema katika aya mbalimbali za kutufahamisha kutafuta kinga dhidi ya shaitani. Tulipita katika suratu Al-Falaq na suratu Nasi, muawidhataini ni kinga. Allah kamwambia muumini, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil uqadi wa min sharri hasidin idha hasada. Amri inatoka kwa Allah mwenyewe, anaamrishwa muumini. Alichoambiwa ajikinge nacho ni shari ya shaitani. Shaitani ni kiumbe mwerevu mkubwa, mzoefu, ana elimu sana, Hakuna anaye uwezo wa kujikinga na shari ya shaitani bila ya msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia kabla ya kila jambo Allah ametufundisha utaratibu ili lisiharibike jambo letu kwa kukosa faida yake. Basi akatuambia kama ilivyo katika Suratu Nahli, wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Utakapotaka kusoma hii Qur'ani, shaitani hakubali, lazima atakukorofisha usinufaike nayo. Kwa hiyo kabla hujasoma lete a'udhu billahi minash shaitani rajim, kinga hiyo, tanguliza hiyo, tena uitoe moyoni kwa ikhlasi kabisa, umuombe Allah msaada. Unataka kufanya jambo lako lenye faida, shaitani asiliharibu. Na aya za aina hiyo kwenye Qur'ani ziko nyingi sana, kwamba shaitani tunasimuliwa visa vyake, vitimbi vyake, lakini hakuna aliyemuona wala hajapatapo kukaa uwanjani akafanya mkutano wa hadhara. Lakini athari ya kazi za shaitani tunaziona kila siku, ya kwamba jambo unahimizwa ni kubwa, muhimu, lina faida, lina thawabu, linapendeza, lakini shaitani hataki unufaike nalo, akakuwekea kauzibe, huyu hatolifanya hili. Kwa hiyo kuna makosa mtu anayafanya mwenyewe, haya haya tu, usifanye hivi, usifanye hivi, wewe ukafanya. Ukifanya hilo jambo, athari yake lazima itakusibu. Ile kinga, ulinzi utapungua. Kwa hiyo shaitani atafanya kazi zake kiurahisi. Sasa waliokimbia siku ya vita vile, kiongozi wa vita kwa upande wa waumini ni mtume mwenyewe, na waumini wanapaswa wamtangulize mtume kuliko nafsi zao. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, nabii ana umuhimu zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao. Kwa hiyo mahala ambapo yuko nabii anahatarishiwa maisha yake, bora yatoke maisha yako kwanza kuliko kuruhusu maisha ya huyu nabii yaondoke. Sasa hawa walinzi wa mtume hawakupaswa kuwa na woga kama hivi au wakafanya kitendo kama hichi. Sasa mtume yuko mahala pabaya kwenye uwanja wa vita, nguvu yake ya ulinzi hiyo imetoweka, si wanamuhatarishia huyu naye maisha yake yawe magumu, mtume wa Mungu. Wamekimbia. Aya inatuambia kwamba Allah hakuzikanusha imani zao, ni waumini, lakini kuna udhaifu kwenye imani zao umepelekea wafanye kituko kama hichi. Udhaifu huu ulisababishwa na makosa, baadhi ya makosa walioyafanya. Pia kuna aya kwenye Suratu Rum, Allah amesema dhahara alfasadu fil barri wal bahri, huwa yanajitokeza maharibiko nchi kavu na baharini, na nyinyi mnaoishi mnayaona maharibiko haya, mnauona ufisadi huu. Kama wavuvi wanaenda kazini, amali yao kuvua, wakirudi wanasema bahari siku hizi imenuna. Wiki ya pili naenda narudi kau, sikupata hata wakitoweo. Sasa baharini samaki tele wako, Mungu hakukupa hata mmoja changu chole wakuja kutowea nyumbani. Haya kwa binadamu ni maharibiko, si kawaida. Unalima shamba kubwa, mazoea yako zamani, shamba hili ninapata chakula changu cha mwaka mzima na kingine nauza biashara. Lakini shamba kubwa, baada ya mavuno, chakula cha wiki hakitimii. Ni maharibiko haya. Hii ni mifano ya kwamba nyinyi mnaona mambo yanakuwa sio ya kawaida, hayafurahishi, hayapendezi, yanadhihiri upande wa nchi kavu na yanadhihiri baharini, kama kwamba mnaonewa hivi, mnadhulumiwa.
Mkulima atasema nimetoa gharama nyingi sana kuandaa shamba, pembejeo, kulima, mbegu nimenunua, mtaalamu kachukua kiasi fulani hapa bwana shamba na hivi, halafu sikupata kitu, gharama zangu hazikurudi. Dhahara alfasadu, hujitokeza uharibifu, ufisadi, fil barri wal bahri, nchi kavu na baharini. Na uharibifu huu unawasibu nyinyi binadamu, wakazi wa nchi kavu na watumiaji wa bahari. Sasa mtasema mbona siku hizi Mwenyezi Mungu anatufanyia hivi? Kwa wale wenye imani, juhudi zetu kubwa, gharama nyingi, halafu hatupati faida yoyote, ni hasara tu, tunachokitoa hakirudi. Allah jawabu yake kasema bima kasabat aidi nasi. Allah anao uwezo wa kuweka baraka kwenye juhudi zenu, kwenye kazi zenu, mkalima padogo mkavuna kingi, mkafanya asbabu ya kwenda kunufaika na bahari mkapata faida kubwa. Allah ndo mwenyewe mwenye kutoa riziki, lakini maharibiko mnayoyaona yanawasibu bima kasabat aidi nasi, ni kwa sababu ya makosa yaliyochumwa na mikono ya watu wenyewe. Mkifanya makosa, athari ya makosa hayo inarudi kwenu. Jawabu ya kwanza, ukiuliza swali inakuja bima kasabat aidi nasi, yanajiri hayo mnayoyaona kwa sababu ya makosa, mistakes yanayofanywa na watu. Kwa nini Allah anaachia basi? Kwa sababu ya makosa yetu na udhaifu wetu anaujua, yeye ndo katuumba. Haya si yayadhibiti haya maharibiko yasitufike yakatudhuru. Jawabu yake anasema anafanya hivyo makusudi, liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, anataka Allah awaonjeshe hawa watu athari ya baadhi ya makosa yao, wapate kusoma tulikosea mahala fulani, ndo maana yakaja haya. Haya sababu yake ni tatizo fulani, kosa ambalo tumefanya. Sasa yakija yale maharibiko, wanaoathirika ni wasababishaji, binadamu wenyewe. Anayaachia Allah maharibiko haya, japo uwezo wa kuyadhibiti anao, anasema bora yaje haya maharibiko, liyudhiqahum, ili awaonjeshe wahusika binadamu, baadha alladhi amilu, baadhi ya makosa yao walioyafanya, athari yake waonje. Pili. Tatu, watakapopigwa bakora hii kwamba walifanya uharibifu wakayaona madhara yake, laallahum yarjiun. Tatu, kama ni waungwana watarudi kwenye utaratibu. Mmefahamu hiyo aya? Maharibiko yanakuja ni kwa sababu ya makosa wanayofanya watu. Kwa nini Mwenyezi Mungu hayazuii haya maharibiko yasitokee? Na uwezo wanao kweli anao, lakini sababu ya kuto kuyazuia anasema liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, anayaachia yaje yawafike wahusika ili awaonjeshe baadhi ya makosa walioyafanya, athari yake ni hii. Wakionja na wao wana akili, laallahum yarjiun, watajua tukifanya hivi kumbe tutapata athari hii, basi watarudi kwenye utaratibu. Hatupaswi kufanya hivi, hatupaswi kuliachia hili, lazima tulidhibiti. Hatupaswi kuzembea hapa, lazima tuwe makini. Wataishi kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo kuna mafunzo ya vitendo Allah huwa anayaweka kwenye ulimwengu au kwenye maisha ya binadamu. Na hapa nakwambia vile vile hawa ni watu wenye imani, lakini wamethubutu kufanya kitendo kinachoashiria ujinga mkubwa. Kwa nini waumini wakafanya hivi?
Anasema innama stazallahum shaitanu bibadhi ma kasabu, shaitani kamudu kuwatelezesha kwa sababu ya baadhi ya makosa walioyachuma. Walikosea mahala, athari ya makosa yao ndo ikazaa kitu hichi. Innama azallahum shaitanu biwaswasatihi, si vinginevyo amewatelezesha shaitani kwa sababu ya ule ushawishi wake katika nafsi za watu. Wa auqahum fil khati'ati, akawasababisha waingie makosani, wafanye kosa. Bibadhi ma amilu minadh-dhunubi, kaweza shaitani kuwafanyisha makosa kwa sababu ya baadhi ya dhambi walizozifanya. Kuna mahala walifanya makosa, gharama ya makosa yao ikaja ikazaa kitu kama hichi. Wa huwa, na makosa walioyafanya, mukhalafatu amri rasuli, ni wale waliowekwa mahala wakapewa agizo la kijeshi kwa msisitizo mkubwa, wakakhalifu amri ya kiongozi wao ambaye ni mtume wa Mungu. Kosa lile limewagharimu. Walaqad afa Allahu anhum, na kwa hakika Allah amewasamehe. Kama ni punishment wameipata, maana wamekufa waliokufa kwa uzembe ule ule, wamejeruhiwa waliojeruhiwa kwa uzembe ule ule, na hawakupata ushindi. Allah anasema kawasamehe, lakini wajue walipokosea, wasiwe wepesi kulaumu tu. Allah katuahidi ushindi, ahadi yake imekuwaje sasa? Kaipeleka wapi? Kawaambia ahadi ilikuwepo na mliona mwanzo mlivyoanza vizuri, ushindi ulikuwa ushakuelekeeni. Kosa dogo mliloliona nyinyi dogo, lakini gharama yake ni kubwa, ndo hiyo. Tajawaza Allahu an uqubatihim. Alafu ni kwamba kuna mtu anastahiki adabu, lakini mwenye kutoa adabu akasema nimefuta adabu yangu, simpi adabu tena, simuadhibu. Kwa hiyo Allah anasema kwa kosa lile, tajawaza Allahu an uqubatihim, Allah kaondoa adhabu yake kwao kwa kosa lile, hatowaadhibu tena. Inatosha punishment walioipata pale pale kwenye uwanja wa vita. Wasafaha anhum, lile kosa kalipuuzia. Kama ni somo wameshasoma wao wahusika, na watakaokuja baada yao watasoma kupitia kitendo kile. Inna Allaha ghafurun halimun, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mpole kwa waja wake. Mambo mengine huwa anayapuuzia puuzia. Yani Allahu wasi'ul maghfira, Allah ni mkunjufu wa msamaha, yani ni tabia yake kutoa msamaha, kusamehe. Halimun, halafu ni mpole. La yuajilu luqubata liman asahu, upole wake ni kwamba anaudhiwa sana, anakasirishwa sana, lakini haharakishi adhabu kwa anayemuasi au anayemkasirisha. Dhalimu anadhulumu na umri wake mrefu wote anautumia kwenye dhulma, na bado pengine maisha yake yakawa mazuri tu, watu wakawa wanateseka, wanasema hili jitu hata kuumwa haliumwi, halifilisiki, linafanya jeuri kwa sababu ya kipato, Mwenyezi Mungu halinyang'anyi. Lakini Allah analipa neema zake za afya, mali, cheo na kila kitu. Bado anategemewa, labda kuna siku atafahamu huyu, atarudi, atatubia makosa yake, na akifanya hivyo Allah anamsamehe. Mmefahamu hivyo? Hiyo ni hilmullah, ni ule upole wa Allah. Mtu yupo duniani anafanya makosa makubwa, halafu Allah akampururia, hamuharakishii adhabu, ndo kwa sababu ya upole wake. Thumma naha subhanahu, alafu Allah aya ifuatayo akakataza. Naha subhanahu wa ta'ala, amekataza Allah mwenye utakasifu, na mkubwa wa cheo, anil iqtidai minal munafiqina fi aqwalihim wa af'alihim, kawakataza wenye imani ya kweli wasiwaige wanafiki, na wanafiki ndo makafiri. Hapa kwenye aya hii wameitwa makafiri. Umefahamiana? Kama una imani ya kweli, unapaswa wewe ujifananishe na waumini wa kweli, uishi kwa mujibu wa madai, matakwa ya imani yako. Usiige yanayofanywa na watu ambao imani yao ni ndogo kwenye dini, ambao ni wanafiki. Naha subhanahu, amekataza Allah aliyetakasika, anil iqtidai minal munafiqina, Waislamu wasichukue kauli za wanafiki wala wasiige matendo ya wanafiki wala wasichukue maagizo kutoka kwao. Fi aqwalihim wa af'alihim, wasiwaige wanafiki kwenye maneno wanayoyasema wala wasiwaige kwenye matendo wanayoyatenda. Mnafiki mnamfahamu ni mtu ambaye imani yake kwenye dini ni ndogo, dhahiri yake anajionyesha mbele za watu ni mtu mwema wa kheri, lakini siri yake inakuwa ni kinyume na vile anavyojionyesha. Anasema mengine na anafanya tofauti. Faqala, Allah ametukataza kama waumini hilo aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyie mnao imani ya kweli, tunzeni imani yenu, thubutuni kwenye imani, msitoke, msiregee. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la takunu kalladhina kafaru, nyinyi msiwe kama hawa wapinzani wakataaji. Tulisoma huko nyuma kwamba Mtume kaondoka na jeshi la watu takriban 1000, wanaenda vitani kulinda mji wao, ambao mji una watu wazima, una wanawake, una watoto. Jeshi la muungano wa makafiri limekuja kwa nia mbaya. Wenye mji wakisema hatuliwezi hili jeshi, jeshi linavamia, madhara yanakuwa makubwa. Salama yao wajitokeze, baadhi yao wajilinde, wanusurishe maisha ya watu wazima wao, wanawake wao, watoto wao, taifa lao. Sasa katika jeshi la watu 1000 ambalo ni mara jeshi la makafiri ni mara tatu zaidi ya hilo jeshi la Mtume. Jeshi lenyewe la watu 1300 wakajiengua njiani, wamejiengua wakachomoka, wakatoroka bila ya ridhaa ya Mtume kiongozi wao. Kuna mtu mjanja kawahamasisha njiani, wakashawishika kwa kauli zake, wakamfuata. Sasa hawa wana athari kwenye mji wa Madina, wana athari kwenye jamii pana ya Waislamu kwa sababu ya ujamaa na undugu. Huku kuna ndugu zao wengine. Inawezekana mtu akawa Muislamu lakini ana ndugu yake, ami yake, baba yake mdogo, na ni mtu ambaye si Muislamu mzuri, lakini kwake yeye ana manufaa sana. Kwa hiyo atampenda obviously, atakwenda kwa ushauri, atasikiliza nasaha zake. Lakini tofauti ya imani, madhara yake ni kwamba huyu muumini akiwa anafata maelekezo ya mtu kama huyu, madhara yake yanakuja kwa muumini huyu na waumini wengine, yanaisibu jamii pana ya waumini kwa ujumla. Ndio maana tukaambiwa ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. Nyewe waumini kuweni waangalifu, mukisikiliza maneno ya hawa watu wanafiki wanaokufuru amri za Allah, hawamwamini, hawamfuati mtume, nyinyi mnawapenda kwa sababu ya ujamaa wenu, undugu wenu, mahusiano yenu au miamala yenu ya biashara na uchumi. Mkiwasikiliza hawa wanayokuambieni, watakurudisheni kwenye ukafiri hawa, halafu mtakuwa ni watu mlokula hasara, mtapoteza dunia yenu na akhera yenu. Kwa hiyo imani ndo kitu muhimu, linda, sitiri imani yako. Hawa watu uwe na umakini nao. Hizo aya nyingi tumeshazipita kwenye sura hii hii, kama aya nambari 100 na hii ya hapo juzi tu tumepita hapo karibuni. Ndiyo unamthamini, muna maelewano, mwerevu kasoma, ushauri wake kwako unaona una manufaa, lakini ukinufaika na moja katika ushauri wake unapata madhara kwenye 10 yanayotokana na ushauri wake, hasa kwenye masala ya imani. Sasa Allah, na hapa kama tulivyopita huko nyuma na aya hii pia, anatoa onyo kwa Waislamu kuwa karibu karibu na watu wasioupenda Uislamu, halafu ukawa unasikiliza ushauri wao, rai zao, miongozo yao, ina madhara kwenye dini. Na ukipata madhara kwenye dini, maana yake hiyo ndo hasara kubwa kuliko hasara zote hapa duniani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la takunu kalladhina kafaru, nyinyi kama waumini musiwe kama makafiri. Na makafiri wa hapa ni hawa wanafiki. Maana mtu mnafiki ni kafiri, lakini ule ukafiri wake kauficha, anajidhihirisha mbele ya watu yeye ni muumini, lakini Allah anamjua huyu kafiri, kama alivyosema, alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru. Allah kaweka ukhuwa, undugu. Mnafiki ndo kafiri. Tofauti yake ni kwamba huyu mnafiki anakuwa kama kinyonga, akikaa kwenye kigogo huwa na rangi ya kigogo, akija kwenye majani hujibadilisha rangi ya majani, akakaa kwenye mchanga anakopu na rangi ya mchanga. Hasa ni maarifa ya usalama wake, na mnafiki ndio yuko hivyo hivyo. Sasa huyu ni kafiri, lakini kwa sababu tu hajitangazi wazi, anajichanganya ndani ya kundi la watu waumini. Msikitini anakuja, Qur'ani anasoma, wakati mwingine japo kachukia, ikihamasishwa sadaka anatoa, wala yunfikuna ila wahum karihun, lakini wanatoa, hatoa huku kachukia. Madhara ya hawa watu ni makubwa kuliko yule aliyejiexpose akajitangaza, mie kafiri, mie dini yenu sina haja nayo. Lakini Allah anamjua huyu ni kafiri, akasema alam tara ila alladhina nafaqu, Muhammad mtume wangu, hujawaona hawa watu wanafiki wanaoficha ukafiri wao ndani ya Uislamu, wanajidai ni Waislamu lakini ni makafiri. Yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru, wakitoka mbele yako hapo wanakwenda kwa ndugu zao wale makafiri waliojitangaza hasa sisi Uislamu hatuna habari nao. Kwa hiyo wanayachukua ya ndani kwenye mipango mikakati ya Waislamu, wanavujisha siri, wanakwenda kuwapa ndugu zao makafiri. Kumepangwa bwana uko mambo dhidi yenu, kuweni makini, sisi tunawapenda bwana, mkifukuzwa tunaondoka pamoja hapo, mkiamua kupigeni vita sisi tutakukaa upande wenu tukulindeni. Watu wana matatizo. La in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum. Muhammad na watu wake wana mpango wa kukufukuzeni Madina, lakini wakikutoeni sisi tunatoka pamoja na nyinyi, tutakokwenda kuishi tutaishi pamoja. Waislamu huku wako kwenye shura, yakishatoka maamuzi wanavujisha siri. Kuna mpango mtafukuzwa, lakini mkifukuzwa Tunaondoka na nyinyi, tutakwenda kusaidia na maarifa huko mbele. Wala nuti'u fikum ahadan abada, na sisi kwenye mashauri dhidi yenu hatumsikilizi yoyote katu. Hamwezi mkasema alafu sisi tukaridhia tu, hamwezi mkapangiwa mabaya tukayaunga mkono. La nuti'u fikum ahadan abadan, kuhusiana na nyinyi hatumsikilizi yoyote, hata huyo anayeitwa mtume wa Mungu hatuko pamoja naye sisi. Wala in qutiltum, na kama wataamua wapambane na nyinyi kivita, lanansurannakum, sisi tutawanusuru. Huku ni Waislamu, lakini wakenda kwa maadui wa Uislamu maneno yao ndo yanakuwa ya design hiyo. Ndo maana hapa Allah kawaita moja kwa moja makafiri. Nyie waumini, kama ni waumini kweli, msiwe kama hawa makafiri. Kukufuru ni kupinga tu, sawa sawa kama unapinga waziwazi au unapinga kisiri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la takunu kalladhina kafaru, nyinyi waumini msiwe kama hawa wanaokataa, wanaopingana na haki. Waqalu liikhwanihim, msiwe kama hawa wanaowaambia ndugu zao. Hawa sio wale makafiri Mayahudi na Manasara, wala sio washirikina, ni hawa hawa ndani ya Uislamu ndo walokuwa wanawashawishi ndugu zao, bwana, vita hii msende, hakuna vita, kuna kuuawa tu, baki nyumbani. Sasa muumini akiwa na imani ya kweli asimsikilize ndugu yake, ndio yanapokuja hayo wanayowalaumia huku mbele ya aya, lau ata'una ma matu wa ma kutilu, wangetusikiliza tulivyowashauri bado tungekuwa nao leo, wasingekufa. Lakini haya, sikiliza sasa, tushaletewa maiti hapa. Yote haya Muhammad ndo anataka. Muislamu analaumu ndugu yake kafa, na alimshauri, alimnasihi asende, kenda. Hayo ndo walioyatafuta. Tushakuja na maziko sasa hapa. Naona waumini wameambiwa kama ni waumini wawe fahamu kwenye imani yao, wasiwe kama hawa watu makafiri ambao ni wanafiki. Wao kila la haki wanapinga, kila agizo wanakataa, hawakubaliani na uongozi wa Mtume. La takunu kalmunafiqina, nyinyi waumini wa kweli musiwe kama hawa wanafiki. Aya imetaja neno kafirin, alladhina kafaru, lakini kwa hapa waliokufuru hawa ni hawa wanafiki wanaosumbua sumbua. La takunu kalmunafiqin, nyinyi waumini msiwe kama wanafiki. Waqalu liikhwanihim, hawa wanafiki ndio waliokuwa wanawazuia ndugu zao kwa kuwaambia, idha darabu fil ardi, ndugu zao wanapotoka katika safari halali, wameenda kwenye biashara, wanaambia safari hii msende. Maana hawa wanajua, washapanga na wale washirikina, bwana, wanatumwa watakuja huko watu 10, 15, nyeueni tu. Mtume huwa alikuwa anatoa vikosi vinaitwa saria wakati mwingine hivi anavituma kwa kuambia mimi sijakutumeni mkapigane, vinakwenda kijeshi, lakini kwa masala ya ujasusi tu. Kaangalieni situation ya mitaa ya Maka na jirani zake, wanatupangia njama gani, wamesuka mkakati gani dhidi ya Madina, wanatusema sema vipi. Kwa hiyo wanakwenda kama raia wa kawaida, wanakwenda kuchunguza katika mitaa, kama kuna fursa za biashara wanaweza wakafanya biashara wakarudi. Sasa hawajenda kivita, hawako kijeshi, lakini wametumwa kijeshi. Ndio hiyo darabu fil ardhi. Hawa wanafiki kwa sababu wanajua mipango yao na makafiri wale maadui wa Mtume, kama kuna ndugu zao huku wamepewa hiyo kazi, wanawazuia. Sasa mtu keshapewa agizo na Mtume, wewe unamwambia usitekeleze, Inatengenezeka picha gani hapa? Mimi nakushauri safari hiyo usende, wakati Mtume keshawa pinpoint fulani na fulani na fulani na fulani, nendeni mahala fulani, kafanyeni kazi fulani. Anatoka mtu wa kawaida tu anakuja kukataza agizo la kiongozi mkubwa kabisa. Kwa lugha yetu ya kisiasa hiyo inakuwa ni presidential order, agizo la rais. Atoke mtu daraja bovu akalipinge, inakuja sasa. Muumini hawezi kufanya ujinga kama huo, anatekeleza agizo. Kwa hiyo wanafiki walikuwa wanawazuia ndugu zao, idha darabu fil ardi, wanaposafiri, wanatoka kwenda safari, na ni safari halali, wameagizwa na kiongozi wao. Waqalu liikhwanihim min ahli nifaqi, wanawaambia ndugu zao katika wale watu wanafiki wenye tabia ya unafiki, idha kharaju fil asfari, wanapotoka kwenda kwenye safari, walhurubi, au wanatoka kwenda kwenye vita, ikiwa ni safari za kawaida au kwenye vita. Wanafiki wanawaambia ndugu zao msitoke. Au kanu ghuzza, au wakiwa wako kwenye vita, au kharaju ghazina fi sabilillah, ndo maana yake kanu ghuzza kharaju ghazina fi sabilillah, wametoka kwa ajili ya vita vya kupigania dini ya Allah. Wanawashawishi, wanawahamasisha ndugu zao, safari hii msende, msitoke, bakieni. Yale mapenzi ya udugu au mahusiano kwenye miamala ya biashara na vitu vingine kama hivyo. Wale kwa sababu ya nguvu ya imani wanasema siwezi kukataa amri halali niliyopewa, siwezi kutokufanya nililoagizwa. Sasa ikitokezea mistakes, yule aliyekatazwa na ndugu zake akakataa kukatazika, huko anakokwenda ikimtokezea mistakes, hawa ndugu zake wana cha kusema mjini huko, inakuwa ni city talk, habari ya mjini. Waliowakataza na wakatazwaji wasisikie, yakawafika yaliyowafika. Wakatazaji huku mjini huwa wana maneno, wanasema lau kanu indana, kama wangesikiliza ushauri wetu wakabaki nasi, mama tu wasingekufa, wama kutilu, wala wasingeuawa. Kama mtu katoka kwenye safari kapatwa na maradhi huko kafa, ikaja taarifa fulani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wanasema kajitakia, tumemnasihi sana asende, angebaki hapa asingekufa. We nani kakwambia? Angekufa hapa hapa, maana ndo siku yake ishafika. Au imekuja taarifa fulani bana, wamevamiwa na maadui eneo fulani, wamepigwa wakauawa. Basi hawa ndugu zao wanapata cha kusema, wanasema lau kanu indana ma kutilu, kama wangebaki nasi kama tulivyowashauri, yasingewafika ya kuuawa, wasingeuawa. Lau aqamu indana, kama wangekaa nasi, walam yakhruju, na wasitoke baada ya kuwashauri, lama matu wala kutilu, wasingekufa wala wasingeuawa. Qala taala raddan alaihim, hapa mbele Allah akasema kuwajibu watu wenye fikra kama hizo. Yani ushauri wako unaweza ukamwepushia mtu kifo we. Ushauri wako unaweza kumwepushia mtu jambo alilokadiriwa na Mola wake weye. Allah akajibu hivi, liyaj'ala Allahu dhalika hasratan fi qulubihim. Mambo haya Allah anayaendesha yanatokezea, liyaj'ala Allahu dhalika, ili ajalie Allah kwa kufanya hivi, hasratan fi qulubihim, atengeneze masikitiko kwenye nyoyo za hawa washauri, wasikitike.
Yani qalu dhalika, wanasema hayo wanayoyasema baada ya kupata taarifa ambazo walizitolea angalizo mapema. Allah anasema huwa anafanya hivyo liyasira dhalika li'tiqad alfasid hasratan fi nufusihim. Hii itikadi ya mbovu walionayo anataka awaachie iwe ni masikitiko kwao, iwatafune nafsi zao. Fulani kafa na nimemnasihi sana mie hapa asiende, angelikaa hapa na mimi angesikiliza ushauri wangu asingekufa. Sasa Allah kamchukua kafa, na wewe ubakie na masikitiko yako mshauri, kwa sababu ushauri wako haukuzingatiwa. Je, akija mwingine anataka awe na muda mrefu zaidi wa kuishi, lakini siku zake zimekwisha, unaweza ukamshauri akapata kuongezewa muda? Kwa hiyo atabaki kusikitika hivyo hivyo tu. Wallahu yuhyi wa yumitu, Allah ndiye mwenye dhamana ya kuhuisha na kufisha. Wanaokuja duniani wakapewa uhai wakaja hapa wakaishi, Allah ndo kawaleta na kawapa huo uhai. Wanaomaliza muda wakaondoka, Allah ndo kapanga kila mmoja kwa umri wake. Na si lazima awe mtu mzima sana ndo afe, hata watoto wanakufa, vijana wanakufa. Wallahu yuhyi wa yumitu wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Tumepita hapo nyuma aya hiyo. Hakuna nafsi inayokufa ila inakufa kwa idhni ya Allah. Kila nafsi inaishi hapa duniani kwa muda maalumu unaotambulika. Tangu tumboni kwa mama yake kaandikiwa atakaa hapa miaka mingapi au siku ngapi. Haitokwenda tofauti kwa sababu ya ushauri wa fulani. Wallahu yuhyi wa yumitu, Allah ndiye anayemiliki uhai na anayefisha. Radda ala qawlihim wa i'tiqadihim, Allah amejibu kauli ya hao watu washauri na akakosoa itikadi yao mbovu walionayo. Yani huwa subhanahu wa ta'ala, yeye Allah mwenye utakasifu na mwenye cheo cha juu, almuhyi almumitu, yeye ndiye anayeleta uhai na ndiye anayeuondosha uhai. Fala yamnau almauta qu'udun, kukaa kwa mtu mjini kwake au nyumbani kwake hakuzuii kifo. Kama siku ishakwisha hapo hapo kwake anakufa tu. Mwingine anakufa kalala kabisa usingizini, haamki tena, hajapigwa na mtu na kaongea vyema kabla hajalala, hata hajasema kichwa kinaniuma wala vipi. Binafsi wanaopelekewa taarifa fulani katutoka, wengine wanakaribia wapinge, sema itakuwaje bwana, haiwezekani. Mpaka saa 2 niko pamoja na yeye pale tunapiga arkasusi. Ehe, ndo huyo huyo, maziko leo saa 4. Mpaka aende akathibitisha, kweli kafa bwana. Kwa hiyo kukaa mjini au kukaa nyumbani hakuzuii kifo cha mtu, kwamba kwa sababu hajatoka ndo kabaki salama. La yamnau alquudu, la yamnau almauta alquudu, kukaa nyumbani au mjini hakuzuii kifo, kama kishafika kinakuja hapo hapo. Wallahu bima ta'maluna basirun, na Allah yote mnayofanya hapa duniani penu anaona, anaona yanayoendelea katika matendo yenu. Wallahu mutali'un ala a'mali al-ibadi, Allah anayaona matendo ya waja wake. Fayujazihim alaiha, kuna siku atakwenda kuwalipa kwa matendo hayo. Haya tunayofanya hapa ndo yanayokwenda kupigwa tathmini na kulipwa. Wala in qutiltum fi sabilillahi, na wallahi nyinyi kama mtakufa kwenye vita vya kupigania dini, au mutum, au mkafa vifo vya kawaida majumbani, vitandani, La maghfiratu min Allahi wa rahmatun khairun mimma yajmaun. Cha kuzingatia kwa mwenye kufa ni kupata msamaha wa Allah kutokana na makosa yake na kupata rehma ya Allah akaenda mahala pema. Wala in qutiltum fi sabilillah, yani maana yake la in istashhadtum fil hurubi, kama mtapata shahada kwa kufa kwenye mapigano vitani, wal jihadi, na kwenye jihadi, au mutum, au mkafa kifo cha kawaida, au jaakumul mautu wa antum qasiduna qitalihim, mmepatwa na mauti nyumbani, lakini mlikuwa mna nia ya kwenda kupambana na maadui zenu, kabla hamjenda mkafa. Chochote kikitokea, umekufa kwa kuuawa au umekufa mwenyewe, la maghfiratu min Allahi wa rahma. Cha msingi uzingatie mazingira ya kifo, uzingatie unakufa ukiwa umepata msamaha wa Mola wako, unakufa umepata rehema ya Mola wako kwamba unakokwenda unaenda mahala pema. Ukipata matokeo hayo, khairum mimma yajmaun, hayo ni matokeo bora kuliko wanavyokusanya watu wa dunia kwenye vyeo vyao, mali zao na mambo wanayoyamiliki. Aliyefanikiwa sio mwenye maisha mazuri na pesa nyingi. Aliyefanikiwa, aliyepata jambo bora ni yule ambaye siku ikifika ya kuondoka duniani madhambi yake kasamehewa, na anakokwenda kaenda pahala kwenye rehema za Allah, anafikia mahala pazuri. Ukipata hayo, wewe ndo tajiri kuliko tajiri. Dhalika khairun min albaqai fi dunya, kupata msamaha wa Allah na rehema zake ni bora kuliko kubaki duniani. Sasa huyu kaenda kwenye jambo la kheri, jihadi, akifa anaitwa shahidi, anaingia kwenye Firdausi, pepo ya daraja la kwanza. Wewe unamlaumu kwa nini kenda akapoteza maisha yake? Unamlaumu mtu yuko pahala pazuri bwana, kapata jambo bora kuliko haya unayoyatafuta wewe hapa. Dhalika khairun min albaqai fi dunya, kuondoka mtu akiwa na msamaha na rehema ya Mola wake ni bora kuliko kubakia duniani. Wajamu hutamiha alfani, kuliko kubaki duniani na kukusanya mazagazaga yake ambayo ni ya muda tu, yote unayaacha hapa hapa. Uwe na mabilioni ya pesa, siku ya kufa hata ukizikwa nayo huko hakuna manufaa yote ya pesa, lakini watu watakuachia uzikwe nayo, wanachukua wakagawana. Kwa hiyo uende umesamehewa, uende una rehema ya Allah. Hivi ndo vitu vya kujiandaa navyo kuliko wanavyokusanya watu hapa duniani. Wala in mutum au kutiltum, na wallahi wala in, hiyo lam ni lamul qasam. Wala in mutum, na wallahi kama mtakufa kifo cha kawaida, au kutiltum, au mkafa kifo cha kudhulumiwa, mmeuawa, la ila Allahi tuhsharun. Hiyo ndo njia ya kuondokea duniani. Kufa ni kufa tu. Kufa hiyo wewe utaenda kukusanywa mbele ya Mola wako siku moja pamoja na watu wote. Yani kufa ni must, lazima utakufa. Utakufa kifo cha kawaida au utadhulumiwa, lakini ndo njia ya kuondokea duniani. Kwa Mola wako ndo unaenda, utakusanywa mbele yake siku moja. Ai, maana yake wasawaun, ni sawa sawa kwenu, mutum ala firashikum, kama mmekufa juu ya vitanda vyenu au vitanda vya hospitali, au kutiltum, au mumeuawa, watu wamekupiga risasi, wamekuchinja, wamekupiga kisu, umekufa kitandani au umeuawa, fi sahati alharbi, katika uwanja wa vita. Fa inna marji'akum ila Allah, hiyo ndo njia ya kuondokea duniani na marejeo yenu ni kwa Allah. Yani wewe ndo unarudi kwa Allah kwa njia yoyote utakayoondokea hapa, wewe ndo unarudi kwa Allah Mola wako. Fayujazikum bi'amalikum, Kinachokupelekeeni huko, kuna siku ya kwenda kukusanywa mbele yake ili akulipeni yale ambayo hapa mlifanya. Sasa wewe hapa tu kula vyako na vya wenzako, ua, dhulumu, singizia, funga, fanya, yote ni mianya ya kujitengenezea wewe maisha mazuri. Halafu tena na wewe unaondoka siku moja ikifika, wale uliowatanguliza wanaenda kukudai, bwana, itabidi hapa tufanyiane malipo. Unaona, wanaenda kukudai. Kwa hiyo kama umeuawa au umekufa kifo cha kawaida, ndo njia ya kuondokea hapa kwenda kwa Mola wako. Mkifika huko anakwenda kukulipeni kwa mujibu wa amali zenu. Faathiru ma yuqarribukum ila Allahi, kwa hiyo jipangeni, mujitayarishie, muchague vile ambavyo vitakukurubisheni kwa Allah, vitakupelekeni karibu na Allah kwenye radhi yake na rehema zake. Faathiru ma yuqarribukum ila Allah, basi chagueni, pendeleeni vile ambavyo ndivyo vinavyokukurubisheni kwa Allah kwenye ridhaa yake. Wayujibu lakum ridahu, chagueni vile ambavyo vinawajibisha nyinyi kupata radhi yake Allah. Min aljihadi fi sabilillah, kama hii kupigania dini yake ni jambo bora. Wala amali bitaatihi, au kufanya amali nyingine kwa ajili ya kutii amri zake. Lile ambalo yeye kasema lina umuhimu, wewe jali ule umuhimu wake kwa ajili ya kutaka radhi yake. Anasema walillahi dara alqail haithu yaqulu. Kamalizia shekhe maneno kwenye hii aya moja fupi hapa, wala in mutum au kutiltum la ila Allahi tuhsharun, ikiwa mtakufa kitandani au mmeuawa, hiyo ndo njia ya kuondokea duniani, lakini mujali, kuna siku moja mnaenda kukusanywa mbele ya Allah, ndo mnaenda kwa Mola wenu. Sasa kamalizia maneno yake shekhe kwa kusema kuna mshairi mmoja kasema maneno yake yanayoendana na haya maneno ya Allah. Kasema huyu mwandishi maneno yake yanayoendana typically na haya maneno ya Allah. Kasema huyo bwana, fa in takunil abdanu lilmauti unshiat, ikiwa hii miili ya viumbe hai binadamu imeandaliwa mauti, imeumbwa kwa ajili ya mauti. Faqatlu mri'in bisayfi fillahi afdal, mtu kufa kwa ajili ya Allah kwa upanga ni bora zaidi. Maneno haya yasema ikiwa mtu kaandaliwa mauti lazima afe, basi kifo bora ni cha mtu kupigwa upanga kwa ajili ya Allah Mola wake. Maana huko kwa Mola wake si ndo anakokwenda. Ajitengenezee mazingira, nimekuja hapa kwa kufosiwa na jamaa wapinzani wako wameniharakisha, mimi nilikuwa natetea chako, wao ndo wanapingana na mimi. Kwa hiyo mwandishi kasema hivi, kama nafsi lazima ife, basi kufa bora ni kufa kwa ajili ya Allah ambaye ndo ataichukua nafsi, sio kufa kitandani. Umefahamu? Kufa kitandani halafu unakufa na mazagazaga tele unaondoka nayo ya kwenda kukutia hatiani. Kufa hivi bora, maneno alivyosema mshairi. Tumeishia hapo kwenye aya nambari 158. Ila kama ada narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Innal ladhina tawallaw minkum, hakika ya wale waliokimbia kati yenu, yaumal taqal jamaani, siku yalipokutana majeshi mawili, waliokimbia siku ile, innama stazallahum shaitanu bibadhi ma kasabu, Shaitani kwa hakika alifanikiwa kuwatelezesha kwa sababu ya baadhi ya makosa waliofanya. Makosa yalitia udhaifu kwenye nyoyo zao, shaitani akaweza kuwatelezesha. Walaqad afa Allahu anhum, lakini hakika Allah amewasamehe kwa kosa hilo. Inna Allaha ghafurun halim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mpole kwa waja wake. Wanakosea sana, lakini hawaadhibu haraka, kawapa muda, labda watatubu, wataomba msamaha, watajirekebisha, watamalizia vizuri. Kwa hiyo ni halimun, Allah mpole sana kwa waja wake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takunu kalladhina kafaru, nyinyi msiwe kama hawa wanafiki makafiri. Waqalu liikhwanihim idha darabu fil ardi, wanafiki ambao huwa wanawaambia ndugu zao wanapotoka kwa ajili ya safari, au kanu ghuzza, au wanapotoka kwa ajili ya vita, wanawalaumu yanapowafika maafa, wanasema lau kanu indana, kama wangebaki nasi hapa, mama tu wasingekufa. Yani ingelikuwepo sasa hivi hakwenda kule, tungekuwa naye sasa hivi uhai. Wama kutilu, na kwa wale waliouawa wanawasema wangebaki nasi hapa wasingeuawa wale. Liyaj'ala Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, Allah huachia haya kwa watu ili iwe ni sehemu ya majuto au masikitiko katika nafsi zao. Wallahu yuhyi wa yumit, Allah ndiye anayewaweka viumbe kwenye uhai na yeye ndiye anayewaondoa kwenye uhai. Wallahu bima ta'maluna basir, na hapa mpo lakini Allah anaona yote munayoyafanya. Wala in qutiltum fi sabilillahi, na wallahi kama mtauawa kwa ajili ya kupigania dini ya Allah, au mutum, au mkafa kifo cha kawaida kitandani, la maghfiratu min Allahi wa rahmatun, wallahi msamaha wa Allah na rehema zake, khairum mimma yajmaun, ni bora zaidi mtu atafute hivyo kuliko hivi wanavyovikusanya watu wenye kupenda dunia na anasa zake. Wala in mutum au kutiltum, na wallahi ikiwa mtakufa kifo cha kawaida au mukiuawa, la ila Allahi tuhsharun, kwa njia yoyote siku moja mtakusanywa tu kwa Allah. Yani duniani lazima muondoke, na kuondoka hapa ndo mnaelekea kukutana na Mola wenu. Wala in mutum, wallahi mkifa kifo cha kawaida, au kutiltum, au mkifa kwa kuuawa, la ila Allahi tuhsharun, wallahi mnakusanywa mbele ya Allah siku moja. Cha msingi ujiandae siku hiyo uwe pazuri, sio hapa uwe pazuri huko ukaingie mashakani ukawe pabaya. Ujitengenezee mazingira huko utakapokwenda kwa Mola wako uwe pazuri, ukakae pazuri. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zao kupewa zile taarifa. Je, walitajwa hao walikuwa kina nani na nani? Aliambiwa Bwana Mtume.
Hakuambiwa, alipewa alama zao, kwa hiyo alikuwa anawajua kwa alama zao.
Na
Allah akamwambia, walau shina la arainakahum fala araftahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahni alqawli wallahu a'lamu wallahu ya'lamu a'malahum. Tungetaka tungewa pinpoint tukakuonyesha ni huyu na huyu na huyu na huyu, lakini hatufanyi hivyo. Tutakachofanya, tutakuonyesha alama zao. Alama kubwa utawajua kwenye makosa ya kusema, na Allah anajua wanachokifanya. Kwa hiyo ndo kaambiwa indirectly, kaambiwa, kaonyeshwa watu wenyewe, na Mtume alikuwa mwenyewe anawafahamu, akiwaona, akiongea nao, akiwatuma wakiwa kwenye kazi za jamii, kwa alama alizopewa alikuwa mwenyewe anawafahamu.
baada ya hapo aliendelea kuwa nao au aliachana nao?
Ataachana nao vipi na watu wamo ndani ya jamii?
Kama wewe una mtoto chizi nyumbani kwako, utamuua? Hujaruhusiwa umuue, unabaki naye tu, unastahamili maudhi yake. Huwezi kuachana nao wala huwezi kuwaua. Unabaki uchukue tahadhari tu, kwa sababu unajua madhara yao. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Mtume na kuswali machafu.
Ukikoga, iwe baharini, iwe nyumbani, iwe hotelini, huwezi kuswali kwa sababu ushakoga mpaka utie udhu. Umenifahamu vizuri? Haya, udhu una taratibu zake, una sharti zake zipatikane. La pili umesema
Kama muda wa swala mtu utamfikia uko kwenye gari, anaweza akaswali uko kwenye gari au mpaka ashuke aje aswali msikitini au kwenye nyumbani?
Hili inategemea na mazingira. Maana siwe unatoka zako darajani unaenda zako mtoni, muda wa swala umefika ukasema Allahu akbar. Inategemea na mazingira ya safari yenyewe, masafa. Sasa kuna masafa karuhusiwa mtu kupunguza swala na karuhusiwa mtu kuchanganya swala, na kuna masafa mengine hajaruhusiwa kufanya hivyo. Dharura imetolewa katika dini kwa kumuondoshea mtu mashaka. Sasa kama ipo nafasi ya wewe kufanya lako bila yale mashaka kupatikana, basi bora ulifanye kwa utaratibu wake sahihi. Isiwe kwamba ruhusa ipo wewe ukaamua utumie wakati hakuna sababu au dharura iliyokupa wewe kutumia ruhusa ile. Umenifahamu? Haya, alete la tatu.
La mwisho, tunapotaja majina ya mitume tunakuwa tunasema alayhi salam kwa mitume wote, lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunasema sallallahu alaihi wasallam kwa sababu gani? Au tofauti yao inakuwa nini hapo? Kwa huku tunasema alayhi salam, tunasema sallallahu alaihi wasallam.
Mimi sijui sababu yake. Hilo silijui, gumu kwa mimi. Umeridhika lakini? Maana yake kusema sijui ni nusu ya ufahamu kuliko kuona unajua kila kitu wakati unakosea. Naam, Sheikh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Au hawa wanawaendea makafiri. Kwa hiyo maana yake hawa wanafiki hawa,
Yani, hebu tufupishe swali. Unamaanisha kwamba na huku kwa makafiri kulikuwa kuna wanafiki wanavujisha huku siri kwa Waislamu?
yani kitu kama hicho.
Kama hicho eh? Basi usizonge zonge sana eti. Ilikuwa inatokezea, walikuwepo, kwa sababu watu hatufanani. Wengine wana ujasiri kwenye maamuzi, wengine hawana huo ujasiri kwenye maamuzi. Kwa hiyo Maka kulikuwa kuna watu wanajua anachokisema Muhammad ni kweli na huyu ni mtume wa Mungu, lakini mazingira ya utawala wa Maka yalikuwa ni magumu mtu kuingia katika Uislamu, kwa sababu ukikubali tu kusilimu wewe ushahatarisha maisha yako. Kwa ile mtu kulinda usalama wake, anajua kule ndo iliko kweli, lakini hakuendeki. Ushanifahamu eh? Sasa ikitokezea fursa ndugu yake kachomoka, anaweza akaambia mimi niko njiani, lakini nasubiri kidogo mazingira yake, hali tete. Walikuweko kote kote, huku na huku. Hata huyu Abbas ibn Abdul Muttalib, ami yake Mtume, kachelewa kusilimu, lakini alikuwa anajua kwamba huyu mwanawe ni mtume kweli, lakini mazingira yake na nafasi yake aliyokuwa nayo ilikuwa ngumu yeye kutoka. Lakini mpango mzima wa vita vya Ahzab, yani vita vya Khandak uliopangwa Maka, na Abasi wanamuona ni mwenzao, kauona, akaandika kimemo, akatafuta njia salama, akamtumia mwanawe Madina, Abbas ibn Abdul Muttalib.
Bwana, huku kuna mpango hapa, jeshi liloandaliwa si la kawaida tena, kuna itifaki, sio watu wa Maka tu, na makabila, kabila fulani kabila fulani, makabila tata yenye wapiganaji. Kwa hiyo jipange mwanangu. Kwa hiyo ilikuweko huku na huku. Sijui una maoni gani juu ya hilo?
Bado hapo nilikuwa nataka kujua, je, Qur'ani imewazungumza vipi wakiwa katika hali kama hii?
Utafahamu baadaye inshallah, ndo tunasoma taratibu. Kwa leo hilo kwanza tuliweke pending. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.